Doze doze penzi likole tuwaonyeshe, amlede niongeze, doze doze penzi likole tuoneshe, ai baby. Penzi likole.
Ah, brother. Poa.
Wanasema tuachane. Poa.
Kwema. Ah, brother.
Niambie. Mchongo wa kazi.
Samani, haya mazingira naweza kupata fundi bajaji?
Fundi bajaji. Bajaji ya mizigo, bajaji ya abiria.
Ah, hizi bajaji za abiria.
Za abiria tu hizi.
Ya, maana nimekuja maeneo haya. Kwa nimeleta abiria huko hivi chini.
Sawa.
Sasa bajaji yangu imeniharibikia.
Mimi ndo engineer professional for bajaji hapa mjini.
Wewe ndio fundi bajaji?
Mimi ndo engineer, mimi ndo fundi yani.
Sasa ile bajaji imezima ghafla tu.
Imekuharibikia wapi?
Hapo chini huko kwenye mtaroni kuna mchanga fulani hivi, mchanga mwingi.
Ah, karibu na daraja huku. Pabaya sana kule. Wewe ni pabaya sana kule kijana. Naamini tu bajaji yote wanaendaga vile. Ndio maana waga nakaa hapa. Wote wanatoka kule wanaharibikiwaga. Mimi ni engineer professional for bajaji. Kwa kitaeleweka huko mbele ya safari.
Sawa, kama fundi haina shida.
Kwisha. Unasubiri nini? Twende. Twende, utachelewa kwenda kazini. Umeshafika kwa engineer.
Sasa unasikia fundi?
Sikia nikwambie. Unaona kampuni hizi? Zinasumbuaga hizi. Lakini imeisha. Imeisha hiyo.
Ah, yaani imenisumbua muda mrefu kweli yani. Ah, fundi. Ngoja sasa nikuwekee funguo hapa ili usikie inavyosumbua.
Niko nafanya kwanza check up for human skills of bajaji. Kwa usijali, itakaa sawa. Mimi si ndo fundi professional hapa mjini. Kwani nani asiyenijua hapa?
Sawa.
Itakaa sawa.
Haina noma.
Panafunguliwaje hapa? Hebu njoo nisaidie kidogo. Pagumu. Unajua sijanywa chai. Ndo mtu wa kwanza kuja kuni. Ah, sio nibamiza hivyo. Tunaweza karibu. Si unaona? Yaani mimi nilijua tu kutoka kule, sema sikukwambia. Si unajua sikutaka nitaka kwanza nione, unajua nilihisi. Sasa kijana, una bahati sana kwanza kukutana na professional engineer of bajaji hapa mjini kama mimi. Ulikuwa unalala hapa.
Ah, fundi ndio maana
Sikia nikwambie. Bajaji sijakwambia imeua nini, alafu naanza
si ndio fundi, mimi nimekuamini, ndio maana ulivyoniambia wewe ni fundi nikaona toolbox.
sikia nikuelekeze. Bajaji yako imeua kitu kimoja kinaitwa Spaniel diet.
Nini inaitwa?
Spaniel diet na Kaspanyora. Unakielewa? Kwa wewe tu, kwa sababu unajua wewe ndio mtu wa kwanza leo kunifanya mimi niingie hapo mjini niko kikazi. Hizi funguo nimezishika tena asubuhi. Wewe ndio mtu wa kwanza, una bahati sana. Takufanyia hela ndogo tu. Zinapatikana kwa adimu sana, lakini mimi ninavyo kwa toolbox. Natembeaga complete na vitu. Nipatie tu shilingi 50,000.
50,000.
50,000 tu kijana. Bajaji yako ina shida sana.
Anyway, kwa kuwa nishapoteza muda, haina shida, acha nikupatie tu hiyo 50,000. Ile hakikisha fundi unirekebishie niende nachelewa.
Spanyo diet nazifahamu vizuri. Ni za kubadilisha, unahamisha, sema tu zina bei, ila ni chapo tu.
Ah, hii hapa 50,000. Fundi, naomba nifanyie chapu.
Subiri. Mimi tena, mimi ndo professional engineer hapa mjini.
Sawa.
Sawa kijana. Subiri ngoja nilete toolbox. Kila kitu kinakaa sawa. Subiri nipo kazini, subiri subiri subiri. Kijana tukapumzika tu. Jua kali sana. Hizi kazi zinatufaa tu sisi mafundi.
Ah, fundi wewe tengeneza tu, mimi haina shida.
Alafu wewe kijana, una mikosi eti? Hii bajaji yako nimeishtukia, una mikosi wewe. Mimi ni professional engineer hapa mjini. Nashangaa nimeweka vyote ninavyoviweka vile.
Yaani wewe ni fundi kweli? Yaani unajua umenipoteza ya muda toka saa 4 mpaka sasa hivi saa 8.
Wewe acha kuniita hivyo.
Ushanipotezea muda. Acha tu nikatafute fundi mwingine.
Katafute.
Nipishe.
Katafute.
Toka
Mimi ndo engineer hapa mjini. Katafute.
saa 4 mpaka saa 8.
Mimi ndo professional.
Wewe ni fundi kweli?
Hata hivyo hata mimi nimefanya kazi sana. Hebu leo nilipi inatosha. Ila shida ni mamikosi yako. Ukirekebisha mikosi inawaka. Nimetengeneza human skills of years.
Haina shida. Ngoja nikatafute fundi mwingine.
Mimi ndo professional.
Hata hiyo pesa mimi nimekusamehe tu. Wewe kula, namwachia Mungu.
Masuala ya kura sasa yanaingiliana nini?
Niachie she, nimesamehe she.
Masuala ya kuniachia fedha yanaingiliana nini?
Nimesamehe she wangu, nimesamehe.
Kwa hujalizika.
Ah, she, wewe si umenirekebishia? Nikarekebisha mazingara? Sawa she, mimi nashukuru.
Acha basi.
Asante kwa kunipotezea muda wangu. Niachie.
Sio sasa ndugu yangu.
Ah, naomba uniache.
Subiri twende wote.
Sasa utaniambia nini? She, haina shida, mimi nimekusamehe tu.
Kuna muda sina shida na fedha sana.
Hiyo ni swadaka she.
Tena fedha za lawama wala sizipendi.
Naenda kurekebisha mazingira yangu uliyosema mikosi niitoe.
Kwa fedha yako.
She, wewe kula she wangu.
Sina shida sana na fedha.
Ah, she, nimekusamehe. Hiyo ni sadaka nimetoa tu.
Sikia.
Usinishike tafadhali.
Mimi sijafanya kwa ubaya. Sema tu kwa sababu umeshindwa kuniamini.
Hata mimi nimekusamehe, sio kwa ubaya.
Sina shida na fedha. Chukua fedha yako.
She, hiyo ni sadaka nimetoa tu.
Amna, hujalizika.
Allah atakujali ya heri.
Mimi napenda kufanya kazi ya mtu atakayelizika.
Hapana she, nimekusamehe.
Ungeamini ukaenda kufanya kazi ile.
Naenda kurekebisha, umesema mikosi na mazingira.
Sasa hujalizika, chukua fedha yako, karekebishie hii mikosi.
Sawa, she. Muda ulionipotezea ni zaidi ya hii pesa.
Hii hapa.
Toka saa 4 mpaka saa 8.
Hujalizika. Mimi Mungu na chukua raha.
Na mimi namwachia Allah tu.
Chukua raha.
She, naomba uniache, unanichafua.
Chukua raha. Chukua raha yako.
Nimekusamehe. We chukua hii pesa. Chukua, nimekusamehe.
Chukua raha. She. Chukua raha yako she. Acha basi kunitishia hivyo she.